Si kisa chenyewe, kwa sababu kama ningekijua ingekuwa vizuri, lakini kwa ujumla ni kwamba ndio kuna tatizo. Nukta ya kwanza tuweza kusema ni kwamba kuna watu ambao kwa kweli hujidai kwamba ni Wakristo, lakini wanapofanya mambo ya kufanyia istihzai dini ndio unaelewa ya kwamba hawa hata si Wakristo, kwa sababu mtu atakujaje kuichezea dini yake ambaye yeye anaamini na anaifanyia dharau. Ya wengi ambao huwa saa zingine asili ya mambo hayo huwa ni Mayahudi. Mayahudi ndio wanapenda kuchukia au kufanyia dharau Ukristo na kuifanyia istihzai na kutengeza hata filamu ambazo ni za kufanyia nini, kuangusha dini ya Ukristo au saa zingine hata Uislamu. Ama kuhusiana na hiyo ya mwisho, kisa hicho ambacho kama ni kuhusiana na farasi, kuna aya katika kitabu cha Biblia katika Revelation huko mwisho mahali ambapo Yohana ambaye ndio ameandika kitabu hicho cha mwisho cha Revelation anaelezea mambo ambayo aliota, na ameelezea mambo mengi, ni chote ni ndoto ambazo alizokuwa na zinazungumzia kuhusu mambo ambayo yatakayokuja, yani siku za mwisho. Na katika hizo ndoto ambazo alizoona, kuna ndoto ambayo ilikuwa inazungumzia inamuonyesha kuhusu farasi, na labda kuna nyinginezo ambazo zinazungumza kuhusu farasi, kuhusu wanyama wengine na nini na nini, lakini sasa hii sehemu moja ambayo labda naweza kuitaja ni kwamba kuna inaonyesha ya kwamba kuna mtu ambaye hata yenyewe inataja, na nafikiri kama sijakosea itakuwa ni Yohana 19 au la sivyo itakuwa 21, inasema ya kwamba na nikaona ni mpanda farasi amevaa, yani inasema ya kwamba anakuja akiwa amevaa nguo nyeupe, amepanda farasi, alafu atatoka, ataonekana akishuka kutoka kwenye mawingu huko, na atakuja na jina lake anaitwa Mkweli na Mwaminifu na Mkweli, na jina lake limeandikwa sijui wapi na nini. Na sasa hiyo inatabiri au inabashiria kuhusu Wakristo, huwa wanasema ni kuhusu kuja kwa Nabii Isa atakaporudi, lakini hata sisi kulingana na sisi katika tafsiri tunasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na dalili zipo hizo za kuonyesha tu, kwa sababu anaitwa nini? Mwaminifu na mkweli. Huyo hakuna, kwa Kiarabu ni as-sadiqul amin. Nabii Isa alikuwa haitwi hivyo, Mtume ndio alikuwa akiitwa jina hilo. Na yale ukiendelea hizo aya utaelewa ya kwamba ni nani, haizi kuwa ni Yesu, atakuwa ni Mtume Muhammad. Labda hiyo aya ndio unayokusudia, ndio wamejaribu wanaifasiri kwa njia nyingine kwa kuwapiga Wakristo wa kuonyesha kwamba hiyo aya haihusiani na Isa ama ina maana tofauti. Sasa ndio sababu wanafanya istihzai, labda ndio hiyo, labda inaweza kuwa inakusudiwa, sijui. Lakini hiyo aya kama ndio hiyo, maana yake ni kwamba hata sio Isa pia, bali ni mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hata inakutana, tunaweza iunganisha, inakutana na nini? Na aya ile ya Qur'ani inasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Ile inasema ya kwamba atashuka akiwa na nini, amevaa, amepanda farasi na nguo nyeupe, na malaika watakuwa pamoja naye. Na aya hii inasema ni wajaa rabbuka, siku ya kiyama atakuja Mola wako akiwa nini, na malaika wamepanga safu safu, watatuka kutoka juu. Sasa rabbuka sio Mungu, kwa sababu Mungu hashuki juu, anatoka anakuja chini. Na rabbun, maana ya neno rabbun maana yake ni, ina maana ya nini? Lord kwa Kiingereza, Bwana.
Ina maana ya Mungu na ina maana ya nini? Ya Bwana. Nasema Rabbul Bait, yani bwana wa nyumba ambaye sasa ndio mwenye kutawala nyumba anaitwa Rabbun. Sasa Rabbu wajaa rabbuka na rabbuka, yani huyo bwana wako ambaye ni bwana wenu, kiongozi sayyidi wenu, atakuja akiwa na malaika. Kwa hivyo inakutana pia na iko hii aya na ile nyingine ya Biblia. Naam, swali.